Unajua penye jina ya Omosh One Hour ilitoka. I think mimi ni mwanasiasa. Na kitambo unajua tulikuwa hapo kwenye tunapiga siasa hapo Jacaranda. Kuna jamaa mmoja hapo anaitwa Nuro Khan. Sasa unajua ndiye alikuwa anaongea mambo ya siasa hapo.
Kwa hivyo ulikuwa unaongea one hour ama nini?
Sasa akiwa na point ni kwamba hapana, wache huyo Nuru aongee one hour. Sasa unajua watu wa mila walikuwa wanauliza, ukifika Jacaranda salimia ule mtu wa one hour. Sasa hiyo ndio jina Omosh Jakababa one hour ilitokea.
Tutarudi hapo.
Yeah.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Na mwingine hapa anafahamika kama Hanifa Mwangi. Unajihisi vipi siku ya leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi ni Hanifa, nafurahia sana. Hii ni Idi yangu ya kwanza, yaani nafurahia, najihisi vizuri sana kukua pamoja nanyi.
Mashallah, mashallah. Pengine utueleze nyumbani wanakujua vipi?
Okay, nyumbani wananijua kama Susan Mweni, hiyo ndio jina imefahamika sana, lakini kwa saa hii nafurahia sana kuwa Hanifa Mweni.
Naam, nakuja kwako Omosh Jakababa. Siku hizi ni Abdullahi Yusuf. Nasikia ulipenda sana jina Abdullahi Yusuf. Hebu tuambie Omosh ni nani?
Haya, Omosh, jina yangu yenye kwa ID ni Shadrack Omondi Orwa.
Shadrack Omondi Orwa.
Omondi Orwa. Natoka place inaitwa Siaya, Rarieda, West Asema. Huko ndio nimezaliwa. I think mi ndio first born ya mamangu wanne, mi ndio first born ya mamangu. Mamangu nalipea hiyo jina Shadrack Omondi Orwa. So unajua ilikuja ikakua ikakua tena hiyo jina ikakuja nikapata Omosh Jakababa wana.
Omosh Jakababa wana.
Na hiyo ndio inajulikana hata kushinda jina yangu yenye kwa ID.
Mashallah, mashallah. Naam, nakuja kwako Hanifa Mweni. Kipindi hichi ni kwa ajili ya waliosilimu. Na ndiposa nasema asante sana kwa kuweza kufika hapa siku ya leo, kwa kuweza kuchukua muda wako angalau kuweza kuzungumza na watazamaji pale nyumbani. Hebu tueleze maisha yako ya nyuma ilikuwa vipi kabla uweze kuingia katika dini ya Uislamu?
Okay, shukran. Mimi kwa maisha yangu nimelelewa katika Ukristo. Kutoka kuzaliwa kwangu, kulelewa, nimekuwa Mkristo. Na maisha katika Ukristo imekuwa na changamoto mingi sana. Miinuko ya hapa na pale, unapata yani uelewi maisha inaelekea kivipi yani. Unajaribu kwenda tuseme tu kwa makanisa, leo uko hii, kesho uko hii. Lakini nikajaribu kuangalia hiyo maisha yote, nikaona maisha ya kuwa Muislamu ni tofauti na kuwa Mkristo, na nikafurahia sana kuvuka ng'ambo.
Naam, naamini kwamba umesilimu ndio, na umesema kuwa umelelewa katika dini ya Ukristo. Pengine utueleze jinsi ilivyoanza tangu utotoni.
Shukrani. Maisha ya Ukristo ilianza wakati tu nilipoanza kulelewa na wazazi wangu, wakanikuza katika Ukristo kiundani mpaka mahali nikakuwa hadi mwalimu wa Sunday school. Yote hayo yote nimepitia, mwanakwaya, kila kitu nimepitia. Kupitia katika hayo maisha, wakati imefika nimefikisha hii umri, nikajiamulia mimi mwenyewe na nikakubali kukuwa Muislamu na nikavuka ng'ambo hiyo ingine.
Naam, kwako Omosh Jakababa.
Yo,
Nowadays Abdullahi Yusuf. Nataka hata mimi nikuite majina zote ndio usikie raha. Hebu sasa tueleze, umesema wewe unatoka kaunti ya Siaya.
asante.
Ndio. Tueleze maisha yako ya nyuma vile ilikuwa tangu utotoni pengine.
Asante sana. Mimi pia I think mimi nimeingia Muslim juzi. Like 2 weeks ago. Mi mamangu ni Mkristo, babangu ni Mkristo. But hii dini nilikuwa nimeanza kupenda kutoka kitambo. I think kuna Relative yetu mwingine ni Muslim na alikuwa na, unajua nilikuwa nakaa na yeye, unajua yeye ndiye alileta huku Nairobi. Sasa wakati alikuwa naenda, mimi nilikuwa nabaki kwa nyumba. But akikuja ananiambia, "Mosi, hii dini ni mzuri." Na alikuwa ananipea nguo kitambo, hata kabla niingie nilikuwa navaa nguo. Hata watu walikuwa wanajua, "Hey, Omosh kwani ni Muslim?" But hapana, ni nguo nafanya nini? Ni nguo navaa. Sasa nikapiga mahesabu zangu, by the way, unajua kabla uingie kwa kitu unapenda kitu kwanza. Sasa mimi nilipenda ndio nikaingia.
Okay.
But kitambo nimeingia juzi, but naona maisha yangu imechange kidogo kulingana na venye nilikuwa kitambo, kulingana na venye nilikuwa kitambo. So nimeanza kuona uzuri yote venye alikuwa ananiambia. Yeah.
Na pengine tu uweze kutusimulia tangu utotoni. Unasikianga tu story, unaambiwa hapo mbele anapiga story. Once upon a time there was this and this, akaenda hapa, akafika pale. Sasa ningetaka utueleze pengine historia yako.
Asante sana. Oh, nitaanza hapo nyuma. Unajua mimi mara yangu ya kwanza kuja Nairobi, mara yangu ya kwanza kuja Nairobi ilikuwa 2012. Kwa Nairobi nilikuwa naishi Westland, hapo place inaitwa Kangemi. Hapo ndio nilianza maisha yangu kuja Nairobi na nimetoka mbali. Ndio, nimetoka mbali kabisa kabisa kabisa. Ndio sasa hivi nikuwe mtu naweza ongea mbele ya watu.
Sasa niwaambie kama nimepunguza ama kuongeza.
Maisha yangu nimetoka mbali kabisa. Ndio nifike mahali nimefika.
Ongeza. Hatusikii yani.
Familia yangu sio watu walikuwa nao sana. But I think ndio nikuwa Omosh, kuna vitu nimechange kwa maisha yangu. Unaona? So venye nimekuambia mimi ndio first born. Na hao watu wetu mara mingi mimi ndio nafanya nini? Mimi ndio wananiangalia. Na sifanyi ile kazi mzuri sana. But unajua kama wewe ni mwanaume bako ng'ang'ana. Tuliambiwa tutakula kwa jasho. So lazima utoke hata utafute ndio watu wafanye nini? Ndio watu wakule. Yeah.
Yeah. Na tunataka kujua safari yako. Umesema umetoka mbali. Unamaanisha nini kusema umetoka mbali? Tunataka kujua safari yako imekwenda vipi ndio ukaingia katika hizi mambo mengi ambayo umejihusisha sasa hivi.
Asante sana. Ndio nikuwa Omosh mwenye najulikana. Oh, nikuwa nyumbani kwetu Ushago. Baadaye mimi napenda siasa. Na mimi napenda Raila kabisa. Hata kusina mamangu na babangu mwenye amenizaa. Napenda huyu mzee kabisa. So unajua venye nilikuja hapo Jacaranda, nilikuwa nakaa hapo chini. So naenda kutafuta kazi, unaamuka asubuhi, unaenda kwa mjengo. Saa zingine unaenda kwa mjengo unakosa. So nilikuwa naona watu wanakaa hapo chini ya miti. Najua, hawa jamaa wanakaaga hapa, wanafanya nini? Unaona? So siku moja nikasema baadaye hata mimi nikae hapa nisikie hawa jamaa wanasema nini. So nikamwambia tu wanaongea mambo ya kuhusu siasa. Ndio hapo nilikuwa nimeanza kwenda Jacaranda, bado nilikuwa naenda mjengo. Juu mimi wazazi.
Karibu ni.
Yako ni
Hebu pea na nini mic teketeke. Anaitwa sababu utakaa hapa. Hapa hapa.
Eh,
Acha kunipigia kelele kwa masikio.